Umoja wa Ulaya umeipatia serikali ya Tanzania fedha za msaada wa euro milioni 33.12 sawa na takribani shilingi bilioni 97 ili kusaidia katika mageuzi ya kisekta yanayoendelea, na fedha hizi zimegawanywa katika sekta tano muhimu na zinalenga kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuongeza ustahimilivu wa wananchi wa Tanzania, ambapo zitanufaisha sekta za uchumi wa buluu kwa kusaidia maendeleo ya uchumi wa buluu unaoendelea na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mikoa ya kanda ya pwani ya Tanzania ikijumuisha Zanzibar na Bahari ya Hindi. Eneo jingine ni uboreshaji wa miji, ambapo fedha hizi zina lengo la kukuza maendeleo endelevu hususan katika miji ya Mwanza, Tanga na Pemba. Msaada huu unalenga kuboresha hali ya maisha kwa kuimarisha uendelevu wa mazingira, kuunda fursa za kiuchumi na kuboresha huduma za umma hasa kwa wanawake na vijana. Sekta nyingine ni jinsia, ambapo ufadhili umejikita katika kuendeleza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana, na hapa fedha hizi zitashughulikia unyanyasaji wa kijinsia, kukuza uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake na kusaidia ushiriki wa wanawake katika uongozi na michakato ya kufanya maamuzi. Sekta ya nne ni kukuza Tanzania kidijitali, ambapo programu hii inalenga kutumia ukuaji wa kidijitali kwa ajili ya ukuaji wa kiuchumi na kuboresha huduma za umma kwa kupanua mtandao wa mawasiliano wa serikali ya Tanzania na kuimarisha hatua za usalama wa mtandao sambamba na sheria ya ulinzi wa takwimu binafsi. Sekta ya tano ni kukuza Tanzania kidijitali, ambapo lengo ni kuboresha utawala wa fedha na upatikanaji wa fedha, na itaimarisha uhamasishaji wa rasilimali za ndani, kusaidia miundombinu ya soko la fedha na kukuza mazungumzo kati ya sekta ya umma na binafsi, hasa kunufaisha biashara ndogo na zakati, hasa kwa ajili ya wanawake na vijana. Msaada huu wa kifedha unaoitwa msaada wa kibajeti ni sehemu ya ushirikiano unaendelea baina ya EU na Tanzania unaowiana na mkakati wa EU wa Global Gateway unaolenga kuimarisha miundombinu na maendeleo kupitia uwekezaji wa sekta ya umma na binafsi.